Funika macho yako kwa kumheshimu Mungu wetu. Ebeneza Mungu wetu mahali hapa ni wewe tu. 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 Twakuabudu, twakuinua mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu mahali hapa ni wewe tu. Twakusifu, twakutukuza mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu mahali hapa ni wewe tu.
Amina, tuketi. Ibada yetu imekwisha kufunguliwa, ni wakati wa kumsifu Mungu. Tamuinua Mama Mwenda amshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya sifa.
Tuombe. Mwokozi mwema, Mungu mwenye nguvu, tunakualika tena katika kipindi kingine cha sifa. Mtumishi wako yuko tayari, nasi tuko tayari, na mikono yetu iko tayari kupiga makofi kwa ajili ya kulishangilia jina lako na neno lako. Vinywa vyetu viko tayari, na yule anayetaka kupiga kelele yuko tayari. Bwana, tuko tayari. Yesu, Roho Mtakatifu, Bwana uwe nasi, ni katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitoe utaratibu wa waimbaji. Tutaanza na kwaya ya ushirikiano, Ebeneza watamalizia. Amina. Basi tufungue tenzi namba 93. Twende tukashirikiane tenzi namba 93.
Bwana amefufuka. Haleluya. Mitume na malaika. Haleluya.
Ni Yesu anaweza kukuepusha na ajali mbalimbali. Ni Yesu, ni Yesu. Kimbilie Yesu, kimbilie Yesu Baba, tegemee Yesu kwa imani Baba, tegemee Yesu. Oh, kimbilie Yesu, tegemee Yesu, tegemee kweli, kimbilie Yesu kwa imani, tegemee, tegemee Yesu. Tumaini lako ni Yesu peke yake. Tumaini la wanyonge na walioachwa ni Yesu we. Usikimbilie kwa waganga wa kienyeji, hawana msaada kwako. Ni Yesu. Usitafute kujinyonga dada, Yesu ndiye tumaini. Usifie kwenye giza la dhambi, Yesu bado anakuhitaji. Tumaini lako anayeweza kukupa amani ni Yesu wa Kalvari. Kimbilie Yesu, tegemee, kimbilie Yesu Baba, kimbilie Yesu Baba, tegemee. Kimbilie Yesu kwa imani, haleluya. Kimbilie Yesu anayeweza kukuokoa, tegemee, tegemee kweli.
Sasa hivi waimbaji wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama yeye. Nasema Baba wa mbinguni, hafananishwi na chochote. Amejaa rehema
Karibu Shemasi Lazaro.
Haleluya, wana wa Mungu. Ni wakati mwingine wa matoleo na kuandaa sadaka. Tutatoa utaratibu wetu wa kama kawaida. Tunaanzia kule nyuma, tunakuja kupita barabara hii, na hapa tunakuja kupita barabara hii, lakini kuanzia vile vile nyuma na kule hivyo hivyo. Kuelekeza ni muhimu ndani ya nyumba ya Mungu. Ina maana kwamba siku zote tuna wageni hapa kanisani. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ni sadaka ya kwanza, ya pili tunaingia hii hapa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo wakati huo huo tukitoa sadaka, tutakaribisha kwa ushirikiano wakati sisi tukitoa sadaka. Karibuni.
Huyu binti unaye anayemwelekeza kupiga picha, sawa? Huyu wa soka, sawa?
Kipekee, yani nimefurahi kutoka ndani ya moyo kwenye kwaya hii ambayo inamwimbia Yesu na inaniimbia na mimi. Karibu mzee wa ibada.
Mkono wako namna hii. Wageni, ni mara yako ya kwanza kabisa kufika katika kanisa letu, nikuombe upunge mkono wako. Amina. Msikae, msikae. Amina. Chukueni hatua ya kufika huku mbele kwa ajili ya kulisalimia kanisa, maana kanisa hili linapenda sana wageni. Karibuni, utajitambulisha jina lako, umetokea wapi na kwa sasa hivi uko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Samson Yolam, nakaa mtaa wa Chikole hapa. Leo nimekuja kuwatembelea na sali pale Jeriko pale, kama mnaifahamu kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Martha na Imani Grace kutoka Arusha. Nakaa maeneo hapo Chikole. Nitakuwa na sali na nyinyi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angela Baraza. Ni mama wa Godfrey. Nimetoka Morogoro, nimekuja mahali hapa. Ninamshukuru Mungu. Nimekuja kwa ajili ya graduation ya mwanangu Godfrey. Nipo hapo kwa Hezekia, ila kwa siku ya leo nimeamua kuabudu pamoja na nyinyi. Ninamshukuru Mungu na nina furaha kuwa mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Mungu awabariki wageni wetu, maana tunawapenda. Amina. Ni nafasi yako wewe uliokuwa umesafiri na umeweza kurudi ukiwa mzima. Karibu kwa ajili ya kulisalimia kanisa mliokuwa mmesafiri.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee kabisa na mshukuru sana Mungu kwa vile ambavyo alikuwa na mimi kwenye safari ambayo nilikuwa nimesafiri. Nilienda nchi inaitwa Swaziland. Na Mungu mwema, tulienda salama pia tukarudi salama. Lakini kuna kitu kimoja ambacho napenda nikushirikishe kwa sisi ambao tunaendelea kuabudu Pentecost kama Wakristo ambao tumeokoka. Nilipata nafasi ya kusali kule Pentecost Church, lakini vaa yao ya kanisani na ya nje tofauti ni kidogo sana. Na kule kanisani wanavaa suruali wanawake, wanavaa sketi fupi zaidi, yani maadili sio mema. Kwa hiyo sisi tuendelee kumshika Mungu zaidi katika hali ya ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nipende kusema kwamba kwa muda baada ya kurudi safari hatukuwa pamoja. Kwa sasa tupo kwa mchungaji Nasari. Tulikuwa tunaishi Msalato, lakini kwa sasa makazi yapo Veyula. Kwa hiyo usafiri wa kuja na kurudi wakati mimi sipo, mama anapata changamoto kuja katika ibada za katikati. Kwa hiyo tukawa tumezungumza, tukaongea na mchungaji kwamba sisi naomba tusali pale karibu kwa Nasari, maana tupo sasa hivi tunaishi pale. Akasema ni vema, ndio maana muda mrefu hatuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao hawanifahamu, naitwa David Stanley Chilewa, nimeokoka na mpenda Yesu, na pia ni mkurugenzi wa kituo kinaitwa Jehovah Jireh, kinawahudumia watoto yatima, lakini pia ni mkurugenzi wa shule ya Nasari inaitwa Jehovah Jireh Learning Center. Na Mungu ametupa nafasi pia, kwa sasa tuna huduma yetu ya aluminium tunafanya hapo Veyula, na tunakaribisha wote ambao watakuwa na huo uhitaji wa kuweka madirisha ya aluminium.
Yesu asifiwe. Na vioo vya Sauli na vitu vingine tunafanya pale. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Na kwa mantiki hiyo, sijajua mchungaji nyumba yake amefikia wapi, sijapata nafasi ya kuzungumza naye, lakini dirisha moja kwa nyumba ya mchungaji la vioo nitalishughulikia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Apewe sifa. Tangazo namba 1, ibada zetu zitaendelea kama ifuatavyo. Jumatano saa 10 kamili ni ibada ya kujifunza neno la Mungu mahali hapa kanisa zima. Ijumaa ni maombi ya kufunga masaa 12 kanisa zima, na usiku mkesha utakuwepo unaendelea mahali hapa. Wasimamizi wa mkesha atakuwepo Neema William pamoja na Neema Filipo. Wahubiri ibada ya Kiingereza siku ya Jumapili, mhubiri atakuwepo Javius na mtafsiri atakuwepo Albert Mwashambwa. Walimu wa Sunday School wakubwa atakuwepo Edita Ngoja, watoto miaka 3 hadi 6 atakuwepo Eliza John, watoto miaka 7 na watoto miaka 12 na kuendelea atakuwepo Lucia Damiani. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana na Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana na saa 10 kamili siku ya Alhamisi idara za kanisa zitakuwepo zinaendelea na vipindi, na Jumamosi ni mazoezi ya wanakwaya. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Neema William, mashemasi atakuwepo Geoffrey pamoja na Moses Yati. Tangazo namba 4, watu wa usafi atakuwepo Sofia Moses, Rose Godbless, Neema Yosa na Anna Leuna. Niombe wa usafi, ukiwa umesoma mahali hapa, naomba uzingatie kufika kwa uaminifu. Tangazo namba 5, viongozi wa sifa. Jumatano atakuwepo Simon Bahati, Ijumaa Musa Sabudi na Jumapili atakuwepo Edita Ngoja. Na tangazo namba 6, niombe kundi namba 1, baada ya ibada hii naomba tubaki, muda wetu umeisha. Wewe ambaye uko kundi namba 1 usitoke baada ya ibada, naomba ubaki. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna tangazo hapa linahusu mwaliko wa mkutano. Kuna mkutano katika kanisa la EAGT Veyula Uzunguni kwa mchungaji Yohana Kiogoro ambao utaanza tarehe 28 hadi tarehe 3 ya mwezi wa 11. Nikisema 28 ina maana unaanza kesho. Kwa hiyo amealika kanisa pamoja na kwaya. Kwa hiyo tuombe wale viongozi wa kwaya mkae na kupanga kwamba ni siku ipi ya kwenda kuhudumu kule kwenye mkutano. Pia kanisa zima mmealikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Nimefika mwisho wa matangazo. Muda huu nikaribishe waliochukua bahasha za mafungu ya 10 ninapomleta baba mchungaji. Karibu.
Amina, tunaomba tusimame sasa watu wote. Wale wanafunzi wanaoenda kufanya mtihani wa kitaifa muungane na ndugu zetu hapa. Wanafunzi wanaofanya mtihani wa kitaifa wanaotegemea. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe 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 Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. La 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 la.
Mmoja ametukuka sana. Yeye ni mwanzo wa wewe hapo ulivyo, ni kwa uweza wake. Amesema usingeweza kufanya lolote kama si yeye katikati yako. Yuko hapa asubuhi hii amekupenda, ameona jinsi unavyomtolea, amewaona wanafunzi juhudi zenu za kwenda kila siku asubuhi darasani. Mungu huyo yupo hata sasa. Naomba tuombe sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mfalme wetu, nani wa mfano wako kama wewe? Hakika Bwana, hakuna mwingine wa mfano kama wako. Wewe ni Mungu uwapaye watu vingi tena kwa ukarimu. Umetenda mambo makubwa ya ajabu kwa kila aliyesimama katika nyumba hii ya kuabudia. Umemtendea vya ajabu vya baraka sana. E Baba wa utukufu, wameleta zaka zao kwako Mungu, wameleta sadaka zinginezo za ibada kwako, wameleta michango kwa ajili ya kazi yako Mungu. Bwana wa majeshi, mfalme wa uzima, na pia mioyo yao wameleta kwako Mungu. Angalia Bwana sadaka zao, angalia mioyo yao, e Yesu Kristo. Wameona wewe unatosha katika maisha yao, hakuna mwingine ambao utampa nafasi kwenye maisha yao kama wewe Yesu Kristo na Roho wako Mtakatifu. Naomba Mungu wa mbingu na nchi, usikie maombi ya watakatifu. Wabariki watoto wako hawa wote, kila mmoja Mungu mtakabali. Maisha yake yanakuhitaji sana Mungu, yanahitaji uwepo wako Mfalme. Yeye hawezi Bwana majeshi, maana amesema Bwana asipojenga mji, wao wajengao wanafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, wale wanaolinda wakesha bure. Naomba katika jina la Yesu Kristo hai, Bwana wa mabwana, wabariki watoto wako. Bariki kila mmoja katika kazi zake, bariki kila mmoja maisha yake ya kiroho, bariki kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, katika maisha ya kawaida ya uchumi. Bwana, maisha yake siku zote aone uwepo wako na nguvu zako Bwana zikae pamoja nao katika jina la Yesu Kristo hai. Wanafunzi hawa watoto wetu na wajukuu zetu, ndugu wa ndugu zetu, tunawasogeza kwako Mungu tena, wanaingia katika chumba cha mitihani hiyo. Na Bwana tunakualika kwa kadiri ya nguvu zako, kwa kadiri ya Roho Mtakatifu, unaweza kumfunulia mtu mafumbo, ukawajalie watoto hawa Mungu, wanafunzi hawa wanapoingia katika chumba cha mtihani, wakati huo Mungu atakapoingia, katika jina la Yesu Kristo hai, ule ugonjwa wa mitihani ninaukemea katika damu ya Yesu. Hauna nafasi kwa kila atakayekuwa anahusika kufanya mtihani, kwa hawa na nchi nzima, katika jina la Yesu Kristo hai. Neema yako Bwana wa majeshi, nguvu yako Mungu wa pekee, na ile mishale inayokusudiwa kutumwa kwa ajili ya kila mmoja katika vipindi hivyo vya mitihani, pengine kufanya vibaya au kutokufanya vizuri, Bwana ukaingilie kati. Bariki kila mmoja, e Bwana majeshi, akafanye vizuri Mungu, ili anaposoma swali la kwanza alielewe majibu yake hata la mwisho, kwa kuwa ndivyo vitu muhimu ambavyo vimechaguliwa kupima na kuelewa kama alielewa. Baba, tunakushukuru kwamba wewe ni Mungu mwema unayewabariki watu. Bariki mitihani yote, bariki vyumba watakavyofanyia, bariki wasimamizi wote, bariki wanaofanya mitihani wote katika nchi yetu, na hawa Mungu wapate ushindi katika jina la Yesu Kristo hai. Baraka zako zikae na kanisa lako asubuhi hii tukiomba katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana tubariki sana. Bwana tubariki sana. Wageni wetu mliokuja kutoka Arusha, kijana kutoka hapo Chakole, mwingine yule anakuja kwenye mahafali ya mwakani Godfrey.
Kazi kwako kusimama. Naipeleka kule.
Tunawakaribisha, karibuni sana. Amen. Tunawakaribisha, karibuni sana. Kule nyuma kule, naomba wale watoto wawe wanasaidia. Wale watoto wawe wanasaidia. Kuna wengine wanachukua makaratasi.
Bariki sana. Mpe tena mkono jirani yako, mwambie karibu sana nyumbani mwa Bwana Yesu. Mwambie kazana, piga mbio hizo hizo, wala usichoke. Umesadikika, umechoka, lakini jipe moyo tena, tuendelee mbele. Bwana asifiwe sana. Alafu mwambie nakupenda sana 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 sana. Bwana asifiwe sana. Wafuatao tutaonana baada ya ibada hii fupi, tutaona nao hapa. Tuzungumze kila mtu kama dakika 5 5 6. Ndugu Chilewa pamoja na Recho, viongozi wote wa WHI, viongozi wa WHI. Alafu wazee wa kanisa baada ya mkutano wote kuishi kwenye saa 8 hivi, wazee wa kanisa wote. Tumepokea barua ya Chilewa hapa, tutaisoma. Atupe neno la Mungu sahihi. Amen. Tule na kushiba. Karibu sana ndugu Isaya. Karibu sana. Nakubariki sana. Karibu sana mchungaji Isaya. Makofi hayatosha hayo jamani.
Haleluya. Mimi ngoja nishuke hapo chini. Amen. Amina. Kama una amani ungesema amen ya kutosha. Hiyo amen haina amina ndani yake. Sema amen ya kutosha. Weka amen ya kutosha. Yaani hapo ndio umejitahidi. Mungu atusaidie sana. Hebu weka amen ya kutosha. Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Isakwisa Isaya William. Amen. Haleluya. Ni mkazi wa Dar es Salaam, tunatumika pale EAGT Ukonga Mombasa, na kwa hapa Dodoma mwenyeji wangu ni mzee wangu Mzee Nyang'anye, amenipokea, amenitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla sijafika mbali, nitoe shukrani za dhati sana kwa baba. Baba, Mungu akubariki sana, na Mungu akuzidishe, na Mungu akuongoze. Mama pia Mungu akubariki. Wazee wa kanisa Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo jepesi sana kumpa mtu nafasi ya kuzungumza na kundi lako, ni heshima ya pekee. Haleluya. Haleluya. Kwa nini namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu hao wa kiroho. Mungu aongeze na kuwazidisha sana katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Lakini pia niwashukuru kanisa zima kwa kukubali kutulia namna hiyo na kuwa na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa kusema hivyo, yule mtu ambaye yuko kwenye kinanda pale kwa yule bwana ambaye na yes, unaweza kusimama kama bado haujachoka sana, unaweza kusimama. Basi karibu simame tu, tuimbe kwa wimbo kafupi haka, alafu unastahili kuabudiwa. Mwambie Bwana unastahili.
Yesu Kristo, tunaamuru anga likafunguliwe tena, likafunguliwe kwa uweza, likafunguliwe kwa mamlaka. Tunakuamuru wewe anga uliyekamata anga la kanisa, uliyekamata anga la Msalato, yatamanesaliatanama, tunakuamuru achia anga hili katika mchana wa leo, katika wakati huu tena, tukauone uwepo wa Bwana, tukauone utukufu wa Mungu aliye hai kupitia jina la Yesu Kristo. Tunaamuru anga likaachilie, tunaamuru anga likaachilie ila uzito uliowekwa katika anga ili kupinga ibada hii, ili kupinga mchana wa leo, ili kupinga kusanyiko hili. Atabaradosa teliakanama etababababakana katika jina la Yesu Kristo nasema tunaamuru kwa uweza, tunaamuru kwa mamlaka, anga likaachiliwe tena, tukauone uwepo, tukauone utukufu, tukaione mamlaka, tukazione nguvu za Roho tukitembea tena mchana wa leo, tukitembea tena majira haya ikarabasaliatanama akarakadadosa tele yanabatelemeka katika jina la Yesu Kristo tunakuamuru uliyepewa kutawala, uliyepewa kumiliki katika anga la Msalato itemesalia ikarababababosata atabaradesiaketaya amabababababakaterema katika jina la Yesu Kristo nasema anga likaachiliwe tena, tukauone uwepo tena, tukaione faraja tena, tukauone utukufu tena, tukaione amani tena kupitia jina la Yesu. Tumeomba na kuamini yapata ikabaradosa telekai katika jina la Yesu tumeomba, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen ya kutosha Bwana. Sema amen ya kutosha katika jina la Yesu. Sema amen ya kutosha katika jina la Bwana. Kama unayo amani, punga mkono namna hii. Piga kelele kwa Bwana. Baba, tulikuwa tunasalimiana. Amen. Tunasalimiana. Sema amina. Sema amina. Na maneno kadhaa ya kukwambia, halafu kisha nitakuombea. Amen. Nimejitambulisha, huduma yangu ni mwalimu. Hata kama ukisikia napenda kufundisha. Amen. Kwa hiyo nataka nikwambie maneno kadhaa, halafu kisha tutakwenda kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana wa leo nataka tuzungumze kwenye kichwa cha somo kinachosema uaminifu. Mchana wa leo nataka tuzungumze kwenye kichwa cha somo kinachosema uaminifu. Uaminifu, faithfulness. Uaminifu. Na nataka tuangalie kutoka kwenye kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Na ningependa anayesoma apewe kipaza sauti ili tusipate tabu ya kurudia rudia. Kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Ndiyo
Zaburi sura ya 12 mstari wa kwanza.
Jesus. Na
Bwana uokoe,
Bwana uokoe
maana mcha Mungu amekoma,
wanaomwogopa Mungu wamekoma,
maana waaminifu wametoweka
waaminifu wametoweka katika wanadamu.
katika wanadamu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haya maneno anaandika mfalme ambaye pia alikuwa ni kiongozi wa praise team pale Israel. Sema amina. Alikuwa pia ni mtu anayejihusisha na masuala ya hekaluni. Alikuwa ni mtu anayependa maombi. Alikuwa ni mtu anayempenda Mungu. Lakini alifika wakati akasema, Bwana uokoe, kwa maana wanaokuogopa wamekoma kanisani. Mungu atusaidie sana. Na anasema waaminifu wamepotea katika wanadamu. Yaani Daudi alikuwa anajaribu kutafuta waaminifu kanisani hawaoni, akitafuta waaminifu kazini hawaoni, akitafuta waaminifu kwenye serikali hawaonekani, akitafuta waaminifu kwenye ndoa hawaonekani. Akaamua kulia mbele za Bwana, anasema Bwana uokoe, kwa sababu watu wanaokuogopa wamekoma. Tunaishi kwenye kizazi ambacho watu hawamuogopi Mungu tena, watu hawaiogopi hasira Namwogopa Mungu aliye hai, namwogopa yeye aonaye sirini, namwogopa yeye aliyeniita, namwogopa yeye anayenisaidia, namwogopa aliye juu mwenye enzi yote, namwogopa awezaye kuua roho na mwili. Uaminifu haulipi. Jambo la kuwa mkweli muda wote lilipi. Nachotaka nikwambie, kwa mujibu wa maneno ya Yesu Kristo, uaminifu unataji katika jina la Yesu. Uaminifu unataji katika jina la Yesu. Anachojaribu kuwaambia hawa watu ambao wanapita kwenye mateso, wanapita kwenye tabu, wanapita kwenye shida, wanapita kwenye majaribu. Unajua kuna muda ukipita kwenye majaribu hata unakata tamaa kwa habari ya mambo ya Mungu, unakata tamaa tena kwa habari ya uaminifu wako. Ulikuwa uko moto kwenye huduma, lakini ukipitia jaribu mara tukuone, tunaanza na kukufuatilia tena, uko wapi? Tukija kukutembelea, oh, unajua pendwa, sijawaambia tu, lakini mchungaji anajua mume wangu amekuwa kiwembe jamani, amekuwa sindano humo ndani atokai hakulaliki, hauonekani kwenye huduma, hauonekani kwa mama, hauonekani kwenye kwaya. Nachotaka nikwambie lili neno la Bwana kwako ya kwamba uwe mwaminifu mpaka kufa, kwa maana iko taji mbele yako, iko taji. Ulikuwa uko moto kwenye huduma, lakini ukipitia jaribu mara tukuone, tunaanza na kukufuatilia tena, uko wapi? Tukija kukutembelea, wewe unajua pendwa, sijawaambia tu, lakini mchungaji anajua mume wangu amekuwa kiwembe jamani. Uaminifu sana mambo hayaendi, inabidi wote shortcut kidogo. Risiti kidogo 10,000 unaongeza sifuri nyingine moja, wanatoa hela ingine unaweka mfukoni. Hiyo ndo namna ya kusurvive, hiyo ndo namna ya kupata pesa. Na ukiwa unakwenda sana ndio utakufa maskini. Chukua hela, weka hela mfukoni. Nachotaka nikwambie, waambie ya kwamba uaminifu unalipa katika jina la Yesu, unalipa katika jina la Yesu, unalipa. Hata upate dunia yote itakupa wewe. Yesu anasema vigarantii uzima wako, anasema bali utaua na kuridhika kunafaa sana. Kuna wakati unasema ninaridhika na mshahara wangu, ninaridhika na kipato nachokipata, ninaridhika na hivi ninavyovipata. Nataka nikwambie, dumu katika uaminifu. Ungesema mimi nakutosha, ningekuelewa. Au kuna wengi wanapenda shortcut, ungesema mimi nakutosha, basi nikuelewe. Au wewe watu wanataka hela za madini, sema mimi nikuelewe. Uaminifu unalipa.
Ndio.
Kabinti kamoja kamekuja kumwona mchungaji. Kamwambia mchungaji, unajua nini sielewi? Hapa nilipo na miaka kama 28 na nataka nikwambie simjui mume tangu utoto wangu mpaka hapa. Lakini nasema kuna marafiki zangu nawafahamu kabisa ni watu wa kuchepuka kanisani. Yaani tuko nao kanisani lakini habari zao nazijua. Mchungaji wote wameolewa. Yaani wanachepuka na bado wameolewa. Imekuwaje kwangu mimi? Nimejifunza mbele za Bwana, nimekaa mbele za Mungu sawa sawa kabisa, lakini mambo yangu hivi. Mchungaji akamwambia, mwanangu, acha nikwambie neno hili, uaminifu unalipa, piga magoti nikuombe. Akaita jina la Yesu Kristo, ukaonekania mtoto, ukaonekania maisha yake, ukaonekania ujana wake. Siku hazikupita nyingi, ukatajiri kanisani, ikaja nikasema, binti, nimeona katika wote wewe unafaa kwenda na mimi, unafaa kwenda na maisha yangu. Ile binti anakuja kutoa ushuhuda, anasema mchungaji, kwanza nilipolewa hiyo honeymoon tumezunguka nchi tano, hapo napewa tu honeymoon kabla maisha hayajaanza. Nachotaka nikwambie, landa karabasi ya kama uaminifu unalipa katika jina la Yesu. Oh, pastor, watu wajajua, acha nikwambie neno hili. Sikiliza, mambo ya Mungu huwa yanachelewa, lakini yana uhakika. Kusaya. Mungu amenisaidia jamani, nimenunua shamba. Una matatizo. Mambo ya Mungu hayaendi haraka. Mungu anakwenda utukufu hata utukufu, ngazi hata ngazi, viwango hata viwango. Katika jina la Yesu. Nataka nikwambie mambo ya Mungu huwa yanakawia, lakini yanakujaga kwa uhakika, yanakujaga kwa uhakika. Nampenda Mungu. Huwa anachelewa, lakini akija Bwana anakuja kwa utukufu. Huwa anakawia sometimes, lakini akija anakuja kwa utukufu. Sema amina. Sema amina tena. Jesus. Lakini uaminifu maana yake nini? Sababu katika Biblia nzima hakuna mtu akujifunza uaminifu kwake isipokuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inamuita Mungu kuwa ni mwaminifu. Haleluya. Hebu tuangalie maandiko kadhaa ambayo yanamsema Mungu kuwa ni mwaminifu. Na kutokea hapo tutaangalia kutoka kwa Mungu uaminifu maana yake. Nitatumia maandiko matatu kueleza jambo moja tu, Kuhusiana na uaminifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisema kile kitabu cha Hesabu 23, Hesabu 23 na ule mstari wa 19 anasema nini? Kitabu kile cha Hesabu, Hesabu 23:19 anasema maneno gani?
Neno la Bwana linasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu
Neno la Bwana linasema nini? Siku hata aseme uongo, wala si mwanadamu atajute.
Iwapo amesema
Iwapo amesema hatalitenda.
hatalitenda, Iwapo amenena hatalitimiliza.
Iwapo amenena Hatalitimiliza. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno yanajaribu kueleza uaminifu wa Mungu. Anasema iwapo Mungu akisema, kwanza yanaanza kwa kumtambulisha Mungu ya kwamba si mwanadamu ataseme uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake sifa ya kwanza ya uaminifu maanake ni mtu asiyesema uongo. Leo hii kanisani tuna watu waongo. Hawatatizo mchungaji wenu hapo, wacha niwapasue alafu tutaagana baadaye. Sema amina. Kanisani tuna watu waongo. Mchungaji, ukichukua ile listi ya watu walioahidi, wanaosema nitatoa 10,000, kuna watu tangu tumeanza kuahidi hajawahi kutoa hata senti 5. Wapo. Au nataja majina? Kuna mtu mmoja anasema mchungaji kampa listi kweli. Au mchungaji hajaniambia chochote, ninalijua kanisa la Bwana. Tuna watu waongo kanisani. Biblia inasema Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Walokole ndio watu pekee ukiwaambia tukutane saa 9 wanasema ndio, alafu wanakuja wawili. Wakati walipoitikia walikuwa 10, 20, lakini wakati wa kutenda unakutana mmoja, unakutana na wawili. Nachotaka nikwambie, moja kati ya sifa za mtu mwaminifu ni mkweli. Haleluya, haleluya. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie uwe mkweli mpaka kufa, uwe mkweli mpaka kufa. Ni heri kukamkwaza mtu kwa ukweli kuliko kumridhisha kwa maneno ya uongo. Sikiliza kauli yangu, ni heri ukamkwaza mtu kwa ukweli kuliko kumridhisha kwa maneno ya uongo. Mwambie ukweli, hata kama akikwazika, siwezi kuja, nitakuwa nimebanwa, hili jambo sitaweza kutimiza, sitakuwa nafasi. Sema ukweli, hata kama utawakwaza watu, lakini wenyewe ukweli unaosema. Haleluya. Haya, unakwenda kwa watu wa amina. Jamani, amina, amina wote. Amen. Ndio mama. Sema ukweli. Haleluya. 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 Lakini jambo la pili, Biblia inasema Mungu ni kiumbe pekee ambaye huwa habadiliki katika maneno yake. Akisema anatenda na akiahidi anatimiza katika jina la Yesu. Okay, wacha nikwambie neno hili labda inawezekana huelewi. Haya maneno yameandikwa kwenye Biblia, hajaandika Musa wala hajaandika Yesu. Haya maneno ni maneno ya Balaamu, mganga wa kienyeji. Haya maneno alipewa na Mungu aliye hai. Wakati Balaamu ameenda kupiga manyanga katika mlima, anasema nimekuja ili kuwalaani wana wa Israeli, nimekuja ili kuwatupia soko, nimekuja ili kutamka maneno ya kushindwa. Biblia inasema Bwana akatoka akutane nao, akamwambia Balaamu, unataka kufanya nini? Nenda kwa Balaki mwana wa Sipori, mwambia kwamba Bwana si mwanadamu atasema uongo. Hili taifa limebarikiwa, hili taifa limeinuliwa, niliwaahidi watu wangu ya kwamba hawatapotea. Anamwambia nenda kamwambie Balaki ya kwamba mimi si mwanadamu. Nikisema utafanikiwa, utafanikiwa. Nikisema utakuta, utakuta. Nikisema utainuliwa, utainuliwa. Nikisema hakika uzao wako utamiliki, utamiliki. Anasema Bwana si mwanadamu hata aseme uongo. Mwambie nenda kamwambie Balaki mwana wa Sipori ya kwamba mimi sio mwanadamu mpaka nigeuke geuke. Hawa watu tangu walipotoka Misri nilishawaambia baba zao ya kwamba wataimiliki nchi wanayokwenda, hakuna atakayeanguka katika jangwa hili. Anasema nenda kamwambie ya kwamba mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nikiahidi ninatimiza. Haleluya. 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 Uliza jirani yako, ulichoahidi umetimiza? Kuna mwingine anaona hata aibu kuitikia ndio, yaani anajisikia aibu moyoni kwa sababu yale uliyosema kwa kinywa chako. Hakuna neno linanitisha kwenye Biblia kama neno hili. Linasema mwanadamu atakapomwekea Mungu nadhiri asikawie kuiondoa. Kwa maana Mungu Sio mimi bali Biblia inasema Mungu anamwita mtu ambaye anaongea hili na kutenda lingine. Mungu anamwita ni mpumbavu. Unajua mpumbavu ni mtu namna gani? Ni mtu ambaye hatumii akili za kuzaliwa. Hatumii common sense. Mungu atusaidie sana. Kama huna, sio sema sina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu acha niwaambie watakatifu wa Bwana, unajua watu wengi wamejifunga kwa neno imani. Sikiliza, hatuahidi kwa imani. Biblia inasema Mungu anakubariki kwa kile ulichokuwa nacho. Haleluya. Hatuahidi kwa imani. Wewe unajua kabisa kwenye account una 50,000 unaahidi milioni. Wewe unataka nini wewe? Sikiliza, mtu anahesabiwa haki kwa vile alivyo navyo. Sema amina. Usitumie imani kwenye mambo ya msingi. Sisi tunapiga Mungu kwenye mahesabu, tutumie imani. Tunatumia kalkuleta kusema amina. Hapa tunajua kwamba mpaka mwezi wa 11 tuna milioni 10. Alafu kumbe kuna mtu mmoja ameahidi kwa imani. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, sema mchungaji, mimi na 50,000 nayo kwenye account sawa. Lakini nikipata zaidi nitaleta zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani, usitaje namba mwanangu, utaumia. Utaumia, utaumia. Usiweke namba. Wewe sema ni mchungaji, mimi na 10,000 lakini nikipata zaidi nitaleta zaidi. Haleluya. Mimi najua ndefu za moto lakini naponya. Sema amina. Sema amina tena. Biblia inasema Mungu ni Mungu pekee ambaye akiahidi anatenda, akiahidi anatimiza. Haleluya. Haleluya. Wacha nikupe neno jingine kwa sababu kuna mahali nataka nikufikishe mchana wa leo. Sema amen. Kile kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 17. Yakobo 1:17 anasema,
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17.
anasema nini?
Neno la Bwana linasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili
Linasema kuliko kwema kilicho kamili chenye ubora, ndio
kutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika.
kinatoka juu kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usibadilike badilike. Mwambie usibadilike badilike. Kuna watu kwenye wokovu ni vinyonga, wanabadilika kutokana na mazingira. Mungu atusaidie sana. Yaani akiingia kwenye mazingira haya anachange. Haleluya. Akitoka kwenye mazingira mengine anabadilika tena zaidi. Nachotaka nikwambie, Mungu habadiliki. Kuna vijana wengine wanatushangaza sana. Yaani tukikutana naye mtaani ni kama vile hajaokoka. Kisuruali kimembana hivi. Yaani nyinyi vijana muokoke katika jina la Yesu. Ana kisuruali kama kibomba mpaka misuli inaonekana, amejishusha, anatembea vibaya. Alafu huyo ndio mshirika wako huyo pastor huyo. Nataka nikwambie Mungu habadiliki. Unapomuona kanisani ukikutana naye sokoni ndivyo alivyo. Unapomuona kanisani ukikutana naye kazini ndivyo alivyo. Ukimuona kanisani ukipishana naye barabarani ndivyo alivyo.
Amen.
Lakini walokole mnabadilika badilika. Kuna mlokole wa kanisani. Kuna watu hapo sasa hivi ukienda kazini kwao ukasema huyu mtu ameokoka, wanasema hivi unatania bwana. Unatuongopea kweli. Ameokoka kweli, kweli ameokoka huyu, acha watu tukupe habari zake. Nataka nikwambie Mungu habadiliki. Unapomuona kanisani ndivyo utakavyokutana naye akiwa ofisini. Habadiliki, does not change. Hicho ninachompendea Mungu wangu. Mkiongea jambo kwa siri, hata mkienda kwa wazi habadiliki. Kama alimwambia mwanangu nitakuwa pamoja na wewe, hata muende mbele za watu atasema niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametoka mbinguni amekuja duniani na majaribu yote na taabu zote na shida zote, alafu Mungu anazungumza kutokea kwenye wingu, huyu ni mwanangu mpendwa pekee ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. He does not change. Habadiliki. Pastor, wanadamu huwezi kuamini. Hawaaminiki. Na ndio maana kuna laana kumtegemea mwanadamu. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu anabadilika. Kuna watu wengine hapa pastor wana vidonda moyoni. Aliambiwa na mjomba, tuma vyeti, tuma vyeti, kuna mchongo. Mungu atusaidie sana. Kuna mchongo. Mjomba anaongea kwa nasaha nzuri. Tuma, kuna dili. Sasa ni mwaka wa 3, vyeti havijarudi na kuna kazi iliyotokea. Nataka nikwambie kuna heri kumtegemea Mungu aliye hai, kwa sababu Bwana habadiliki. Yeye kwake hakuna Badilika, badilika. Nachotaka nikwambie, moja kati ya sifa za watu waaminifu, hawabadiliki. Siku moja nilisimama nikamwambia Mungu, kuanzia leo hii itakuwa ni sadaka yangu kanisani. Sema amina. Wakati huu ninaingiza hela nzuri tu, alafu baada ya miezi michache ile kazi ikaingia dosari. Ghafla bosi akaanza kunigeukia, anasema dogo, unajua unachukua mzigo mrefu sana hapo. Unaona? Sasa kwa sasa nataka tukate hii hela, tutakuwa tunagawana kidogo kidogo. Nikastuka moyoni, lakini bado nikaendelea kujipa moyo mbele za Bwana. Katika kitu ambacho kilikuja kunitia nguvu ni wakati wa sadaka. Nimezoea kupokea 800,000, 700,000, huyu bosi anakupa 50,000, alafu sadaka umeingia 10,000, yaani unatoa ukubali Baba Yesu. Mwenyewe hauoni haya mambo, lakini nikagundua ya kwamba mtu aliye mwaminifu habadiliki mbele za Bwana, hata kama akipita katika magumu, hata kama akipita katika shida, hata kama akipita katika taabu, hata kama akipita katika mateso, hata kama akipita katika moto, habadiliki. Mama Ayubu anaambia, halo wewe, acha jinga bwana, hebu mkufuru Mungu wako, utaendelea kukiri mambo ya Mungu mpaka lini? Change your mind. Ndio anasema huyu mwanamke kweli ni mpumbavu. Mungu alinifikisha hapa leo ni mtukane. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Nataka nikwambie kipimo cha uaminifu. Sasa kuna watu kanisani najiita waaminifu. Sasa nataka ujiingize mwenyewe kwenye kipimo, mimi sikupimie. Nataka ujiweke mwenyewe kwenye kipimo ya kwamba uaminifu unapimwa. Kuna kipimo cha uaminifu. Jambo la kwanza ni kwamba uaminifu unapimwa mahali ambapo hapana usimamizi, mahali ambapo hakuna mtu akukwambia tenda, mahali ambapo hakuna mtu akukwambia fanya, mahali ambapo hakuna mtu akukwambia lete mbele za Bwana. Hapo ndipo uaminifu unapimwa. Uaminifu unaanza kupimwa mahali ambapo hapana usimamizi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo hakuna anayekuona. Amen. Ukitenda uaminifu mbele za watu, Biblia inauita ni kigeugeu, inauita ni roho ya kujipendekeza. Lakini uaminifu cha kwanza tunaupima mahali ambapo hapana usimamizi, hakuna anayekuona, nobody sees you. Haleluya, haleluya. Baba, umepewa transfer, unaenda Shinyanga wiki moja, hakuna anayekuona. Haujatembea na mkeo, mkeo hajakuwekea CCTV akutazame, lakini hapo ndo tunapima uaminifu wako, kwa sababu hakuna anayekutazama. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo tunacheki uaminifu wako, hakuna msimamizi. Haleluya. Daudi alijidanganya wakati fulani, akakaita kabinti ka watu, mke wa mtu kabisa, anasema hapo hakuna anayeniona na mbele wako, mtoroshe kwa nyuma, mwingize, karudi huko ndani, mimi nataka nilale naye huyu dada, hakuna anayeona hapa. Alafu baadaye akaja naye na Daudi, mpumbavu wewe, maana Mungu alikuona. Nataka nikwambie uaminifu ni jambo la kwanza, tunaupima mahali ambapo hakuna usimamizi. Ahadi utoe mwenyewe, kutoa tuanze kukuvuta vuta message tume, utume na mwenyekiti wa mama, utume na katibu wa baba, utume. Hey, uaminifu uko wapi? Mungu atusaidie sana. Uaminifu ni mahali ambapo hakuna mtu anakuona, hakuna mtu anakusukuma. Uko chumbani unasema hii 50,000 naenda kumaliza ahadi yangu katika jina la Yesu Kristo. Hapo ndio tunaupima uaminifu wa mtu, mahali ambapo hakuna usimamizi. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Mko hapo wazazi mnapata tabu watoto wenu wakienda chuo. Mlishazoea si wako nyumbani sekondari unampima saa 12 akirudi unacheki unampiga na makofi. Umechelewa, unajua unatoroka. Umefika wapi? Anaenda chuo mwanao. Mungu atusaidie sana. Mahali ambapo muone mnakutana semesta ikiisha. Mungu atusaidie. Na anaenda mahali yana karabasa. Unahitaji kumwomba Bwana mpe huyu mtoto uaminifu. Huko anakwenda hakuna kusimamia. Haleluya. Haleluya. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume, hebu nisaidie. Tunataka tufike pale alafu tuombe, tuombe, tuombe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 anzia na mstari wa 5 basi. Kwa sababu kuna mahali anataka tufike. Matendo ya Mitume ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 5 anasema ndio,
Neno la Bwana linasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka,
na akaanguka akafa.
hofu Katika sanda,
Sije wakamchukua wakamweka kwenye jeneza.
wakamchukua nje wakamzika.
Na inatosha, inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii habari wangapi wanaifahamu? Tupungie mikono namna hii. Wangapi wanaifahamu habari ya Anania na Safira? Hii ni habari ambayo hao watu wapendwa wawili, wakati mtume amesimama anasema, jamani, nataka sasa, kwa sababu Yesu tangu ameondoka, anajua mfuko ule wa fedha alikuwa anaulinda. Sasa yule alikwenda kuinyonga, hatujui mfuko alipeleka wapi. Mungu atusaidie sana. Jamani, aliondoka na mfuko. Kwa hiyo mtume akasimama akasema, naomba tuanzishe mfuko mpya ili kutulisha. Wangapi wataleta sadaka? Watu wakaanza kunyosha mikono. Wenye mashamba anasema mimi naleta shamba. Alafu jamaa na mtu wake wakaangalia, wewe vipi tukauze shamba? Tukauze, tukauze. Wakasema sisi tu, wakaandika majina yao katika orodha ya katibu, jamani, hao wataleta fedha ya shamba. Sasa Mungu si Athumani wala Joni, sema amina. Walikwenda kuuza shamba, inawezekana mteja waliopata wa kutegemea. Walitegemea shamba itakuwa na milioni 1, akatokea mteja milioni 5, tano, wakasema hapana, tutegemea. Huu mzigo mbona kama mrefu namna hii? Hebu acha tugawe walau kidogo, mwingine tuache kwa ajili ya baadaye. Sema wakajiongeza. Sema wakajiongeza. Wale wanajiongezanga. Mungu atusaidie sana. Kwenye ahadi za Bwana huwa wanajiongeza. Anasema hapana, hapana, wewe mzigo ni mrefu sana, wacha tukate nusu kwanza, tukapunguze nyingine tutalipa baadaye. Acha kujiongeza mbele za Bwana, utaleta matatizo. Haleluya. Jamani, alipofika mbele ya mtume na baba, baba, uliza nini tumepata mteja milioni 2.5, mama weka chini namna hii. Alafu hawajui kama jamaa limejaa Roho Mtakatifu. Nikasema, Roho, mbona mnaita masiara madhabahu? Hicho ndio kiasi mlichouza. Alafu Mungu alivyokuwa ni mkuu, angejibu tu hapana, angepata rehema. Mungu atusaidie sana. Angesema tu hapana, alikuwa anapata rehema. Alivyo mjinga, akasema ndio. Biblia inasema akaanguka pale pale akafa. Alafu wife kwa sababu alikuwa ametangulia benki kwenda kuweka hela, anaingia baadaye baadaye. Alipofika wakamwita mbele, njoo. Hichi ndio kiasi mlichopata. Wife naye karama. Baada ya kabisa nyuso za watu zimekunjamana kanisani, aseme hapana, akasema ndio. Wakamwambia miguu ya watu waenda kumzika mbele hii hapa, akaanguka akafa. Mashaka. Nataka nikwambie uaminifu unapimwa mahali ambapo hapana usimamizi. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako huna haja ya kusimamiwa. Mwambie huna haja ya kusimamiwa. Mwambie huna haja ya kusimamiwa. Ukipewa idara ndugu yangu katika kanisa la Walokole, unaweza ukafa na vidonda vya tumbo, unakufa na vidonda vya tumbo. Watu wanahitaji kusimamiwa kama watoto wadogo. Yaani kila kitu tutumiane message, kila kitu tukuhimize, kila kitu tupige simu, kila kitu tupeleke tangazo. Unaumwa nini wewe? Jihimize mwenyewe mbele za Bwana. Kwa maana uaminifu na thawabu katika jina la Yesu. Wewe ukijua ya kwamba inalofanya ina thawabu mbele za Bwana, ina tija mbele za Bwana, ina neema mbele za Bwana, inalolifanya yako malipo yako, ujisukume mwenyewe ukijua ya kwamba yako malipo mbele za Bwana. Wacha niwaambie ukweli tu, mchungaji nisamehe, nitakuja kutubu baadaye. Wacha niwaambie ukweli, viongozi wa idara wanalia. Mungu atusaidie sana. Kuna wengine wanatamani mpaka kujiudhuru ndani, ila hamjui tu, anatamani mpaka kujiudhuru. Na usiokutana na mtu kwenye idara ni kimeo, sema kimeo. Yaani viongozi wanajadili hili, yeye ana kikundi chake kingine. Yaani wenye vitu wapo wawili, pasta wapo wawili kwenye kikundi kimoja, wapo wawili. Mwenyekiti akisema hili naye anapita pembeni tena, mmemsikia leo, mmemsikia leo, mmemsikia leo. Anajua watu wote tuna hela, eti anatangaza tu 10,000 10,000, 10,000 10,000, nani alete? Una matatizo. Una matatizo. Uokoke katika jina la Yesu. Uokoke katika jina la Yesu. Uokoke. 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 Uweze kupingana na shauri la Bwana. Uokoke kuanzia leo. Mambo hayaendi, kumbe kuna kitu kimoja tu na kigrupu chake. Na nawachukia wale watu ambao wanapenda makabila, wana kigrupu chao, wanatumiana kwa kilugha, hata message ukiifumania huijui imeandikwa. Wanatumiana kigogo kiasaka. Fanya kazi ya Bwana ukijua kwamba iko thawabu mbele za Mungu, yako malipo mbele za Bwana, yako malipo mbele za Mungu. Mtu mwaminifu asimamiwi, anajiongoza mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua wanachukia pasta, watu wapendi mambo haya wanachukia. Lakini mimi sijali, nione Jumapili ijayo, sijali, wacha nikwambie. Sema amina. Ili uende mbinguni katika jina la Yesu. Mbinguni katika jina la Yesu. Okay, jambo la pili, uaminifu unapimwa katika mambo madogo. Hili ndio ambalo watakatifu wengi wanajua. Uaminifu unapimwa katika mambo madogo. Si kwamba tunapimwa pale ambapo pana usimamizi, lakini unapimwa katika mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Uaminifu unapimwa katika mambo madogo. Mungu yuko hivi. Mungu unapomwomba jambo kubwa, unajua Mungu sio mharibifu. Mungu anasaidia sana. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa faida. Haleluya. Mungu unapomwomba jambo zito, cha kwanza anachokifanya anakuletea jambo dogo, sema dogo. Anakupima kwanza uaminifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa mmoja yuko pale Iringa, sijui Mbeya, sijui wapi, alipo habari yake. Huyu jamaa alilima vitunguu, alipovuna akavuna gunia 80 sijui, akaenda kuuza akapata milioni 8. Milioni ngapi mpendwa? Milioni ngapi? Kwenye milioni 8 kwanza akaacha kuja kanisani. Kwenye milioni 8 akaacha kuja kanisani. Alafu akaongeza na mke wa pili milioni 8 tu. Yaani hapo amepewa milioni 8, akaongeza mke wa pili na akaacha kuja kanisani. Nachotaka nikwambie, Mungu unapomuomba mambo makubwa, kwanza anakuletea madogo, anacheki uaminifu wako, anaangalia uaminifu ulionao, anaangalia namna utakavyoenenda, anaangalia namna utakavyofanya. Alafu ndipo analeta mambo mazito, analeta mambo makubwa. Kwa maana neno la Bwana linasema wazi kwamba aliye mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa pia. Na aliye dhalimu katika mambo madogo atakuwa dhalimu katika mambo makubwa pia. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Okay. Mungu alikuwa anajua kwamba Musa anakuja kuchunga watu zaidi ya milioni 2. Watu wangapi? Lakini alimpa kondoo tu. Yaani kwa kuanzia alimpa kondoo. Kitu ambacho wewe Mungu, hivi yale maono alikuwa ananionyesha, mkutano mkubwa unanifuata hivi, watu wanakuja kuniuliza maswali najibu. Niko pale naamua hivi kweli mimi nachunga kondoo kweli? Mungu atusaidie sana. Mungu alikuwa anapima uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi ana unabii anatembea nao kwenye kichwa chake ya kwamba mwanangu, hili ndilo neno la Bwana, ya kwamba taifa la Israeli umepewa wewe. Lakini aliporudi tena nyumbani wakamkabidhi tena kondoo, kijana, nenda nao machungani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anapima uaminifu katika mambo madogo. Alikuwa anapima uaminifu katika mambo madogo. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie. Sasa fungu la 10 la 100,000 wameshinda kutoa. Hivi fungu la 10 la 100,000 ni shilingi ngapi wapendwa? Ni shilingi ngapi wapendwa? Ni shilingi ngapi wapendwa? Ni shilingi ngapi wapendwa? Okay, tukikupa milioni 10 unajua fungu la 10 ni shilingi ngapi? Utaileta hiyo. Kama 10,000 tunapiga yote hii. Mungu wangu nisaidie. Wewe ukipewa milioni 10 utaileta milioni pesa kwa. Jamaa mmoja mwenye kichwa kibovu alienda mbele ya mchungaji, akasema mchungaji, niombee. Mungu anibariki, Mungu aniinue. Na wachungaji wana moyo jamani. Mungu atusaidie sana. Baba mwanangu piga magoti, akaanza kuomba baraka shamba ikarababasi naita baraka zote za mbingu na za dunia. Jamani, nilipotoka nikapiga mzigo mrefu, mamilioni ya mahela, mamia. Sasa balaa likaja kwenye fungu la 10. Mungu atusaidie sana. Jamaa kila akitenga fungu la 10 milioni 40. Sasa we ule mchungaji wangu ambaye elimu yake na mimi nimemzidi, nimpelekee milioni 40. Unajua alifanyaje? Akamwita mtu akamsikiliza, naomba hii milioni 40 uigawanye, peleka kwenye makanisa kama 8, 7 hivi 10, maana hii hatuwezi kupeleka kwenye kanisa moja. Sasa yule jamaa aliomba kwenda kupeleka fungu la 10 akapotea na ile hela. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie. Uaminifu unapimwa katika mambo madogo. Wacha nipokee andiko alafu tuende mbele kidogo tumalize. Kwenye kile kitabu cha Luka 16:10. Kitabu cha Luka 16:10 inasemaje?
Luka 16 mstari wa
16:10.
16 mstari wa 10.
Ndio.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana
huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
katika lililo kubwa pia. Kile kitabu cha Zekaria ile sura ya 4 na mstari wa 10 inasemaje? Ndio. Zekaria 4:10 anasemaje?
siku ya mambo madogo?
Siku ya mambo madogo. Anaambia, who despises the small beginnings? Nani ambaye anadharau siku ya mambo madogo? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba uaminifu unapimwa katika mambo madogo. Lakini jambo la tatu, uaminifu
unapimwa kwa muda. Unapimwa kwa muda. Sina neno la Kiswahili zuri, lakini kwenye Kiingereza huwa tunasema consistency. Consistency, consistency.
Unapimwa kwa muda. Tunaposema consistency, maana yake ni hali ya kufanya jambo moja kwa muda mrefu bila kuchoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie uaminifu unapimwa kwa muda. Mwambie uaminifu unapimwa kwa muda. Mwambie uaminifu unapimwa kwa muda. Kwa sababu kuna mtu anaenda kulia mbele za Bwana, oh Bwana, nimekuwa mwaminifu hata mafungu ya Mungu. Ukimuuliza umeanza kutoa nini? Eti mwezi uliopita ndio umekuwa mwaminifu. Mungu atusaidie sana. Uaminifu unapimwa kwenye consistency. Tunaangalia namna unavyoweza kufanya jambo moja kwa muda mrefu bila kuchoka. Mtamwelewa mtu akisema, Yesu, nina mwaka wa 10 sijawahi kula fungu la kumi. Kwa nini sijabarikiwa? Huyu mtu hata mimi nitamsindikiza twende kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Consistency. Tunauona muda kwenye matendo yake. Eti mimi ni mwaminifu. Umeanza kutoa lini? Wiki iliyopita, wiki iliyopita. Na ndio maana watu ambao umeona juzi, naambia nyinyi msiwe na maneno mengi. Mungu atusaidie sana. Kijana eti kaoa na mwaka mmoja anajiita mwaminifu. Wewe ni mwaminifu wewe? Wacha tukupe 10 years. Alafu uje uongee unachokiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tukupe 20 years. Alafu uje useme unachokisema. Eti ameoa mwezi wa 6, ananisifu ni mwaminifu. Pastor, mimi ni mwaminifu sana. Wewe tunaupima uaminifu kwa time, sema time. Sema time. Sema time. Tunaupima uaminifu kwa muda. Eti binti anambia, Pastor, mimi ni mwaminifu kabisa. Mwanangu, uaminifu ukoje? Tangu nilivyoanguka mwezi wa 7 mpaka leo. Wewe kama maseliata. Uaminifu unapimwa kwa muda.
Ni kwamba sasa unaweza kwenda kufanya vizuri katika kila jambo zuri la Mungu. Ndio muhimu wa kuja nyumbani mwa Mungu, ndio muhimu wa kuja kanisani, ndio muhimu wa kujihudhurisha mbele za Mungu. Hebu wote tuseme asante Bwana Yesu kwa kuwa unanipenda sana. Umesema nami tena siku ya leo. Nakushukuru kwa neno lako. Asante Bwana Yesu. Narudisha utukufu kwako Yesu, kwa kuwa hupendi nipotee, bali nifikirie toba. Nakushukuru sana Bwana. Naomba sasa roho ya uaminifu iwe na maisha yangu katika mazingira yoyote. Kuanzia sasa ninakataa roho ya kutokuwa mwaminifu isiwe sehemu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sasa. Ongeza makofi kama una shangwe na furaha kabisa. Makofi mengi kabisa. Mungu atubariki. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuliishi neno ambalo limekuwa likizungumza. Kila mmoja wetu kuliishi neno, taona jinsi baraka za Mungu zinavyokuwa kuu kwetu. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu Pastor Isaya au Mwalimu Isaya, barikiwe sana. Tumwombe sasa mzee wa kanisa Damiani amshukuru Mungu, atuombee baraka tunapotoka hapa. Aombe afuende ikiwa saa 7 kamili au kasoro moja, tuko vizuri sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tumeanza ibada yetu. Tumeona Bwana Mungu ukituhudumia. Sifa na utukufu zikurudishie Mungu wa pekee. Bwana Mungu, umesema na kutamka kwamba kila mmoja aliye mwaminifu, tumelipokea neno lako, tumejifunza, limetugonga, limetupa ufahamu. Mungu wa pekee, tunaishi katika mkutano huu na ukabidhi mkutano huu, kila mmoja akuwe mtendaji wa neno lako. Bwana Mungu, tunapoomba, tunapoanza kutoka katika mkutano huu, ukae pamoja na kila mmoja wao wanaotembea kwa mguu, Bwana Mungu, kuwafikisha salama. Kila mmoja apokee nguvu ya uzima, ulinzi wako uwe juu ya kila mmoja. Bwana Mungu, zaidi ya yote tunakabidhi mkononi mwako watumishi hawa, naomba na kushika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Asante. Tena makofi mengi kwa Yesu. Kuna kazi moja tu ya kumpa jirani yako mkono wakati tunaenda nyumbani, soka hapo anione na wale ndugu zangu wale niliowataja hapa kwenye karatasi yangu. Inabaki muda huu niliowataja taja.
Kundi namba 1 niwaombe. Kundi namba 1.
Sasa tuende kwa utaratibu, tunasubiri kundi namba 1 linamaliza hicho tunachotaka kusema, then tunaendelea na wale niliowaita. Asante.